Rais Mwinyi ameyasema hayo katika kilele cha maadhimisho siku ya wafanyakazi yaliyofanyika uwanja Gombani, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Amesema katika bajeti ya mwaka mpya wa fedha 2024/2025 serikali itatenga zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya likizo.
Katika utekelezaji wa dhamira hiyo, serikali itachukua hatua ya kuanza kutoa posho ya nauli ya shilingi 50,000 kwa watumishi wote wanaostahiki kulipwa posho hiyo. Jumla ya shilingi bilioni 34 zimetengwa na serikali kwa ajili ya posho ya nauli katika mwaka ujao wa fedha.
Endapo maslahi bora yatazingatiwa, endapo wafanyakazi wataheshimiwa, endapo wafanyakazi watasikilizwa, watashirikishwa, ufanisi utakuwepo wa kutosha hapa Zanzibar.
Mbali na hilo, Rais Mwinyi ameitaka Wizara ya Kazi kukaa pamoja na Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi ZATUC kila robo mwaka ili kuzungumza na kuwatafutia ufumbuzi matatizo ya wafanyakazi.
Kila miezi mitatu kuna baadhi ya changamoto tutakuwa tumezifuta. Tunapokutana kwenye Mei Mosi tuwe tumekamilisha, isiwe tena ni maombi, iwe ni kutoa taarifa ya utekelezaji.
Imefanikiwa kuthibitisha mikataba ya wafanyakazi wazawa wa sekta binafsi 9624, Unguja 8739 na Pemba 885. Afisi pia imefanikiwa kuzikagua taasisi 216, Unguja 141 na Pemba 75.
Kauli mbiu ya Mei Mosi mwaka huu, kuimarika kwa maslahi na mazingira ya kazi ni msingi wa ufanisi kazini. Mtumwa Saidi, Azam News.